Imani yangu kwamba uko salama, na kama hauko salama basi tumwombe Mwenyezi Mungu uweze kuwa salama, kwani ni muda mwingine tena tunaungana mimi na wewe. Langu jina mimi naitwa Kevin Novat na hili ni dawati la Dream Sports na hii ndo Dream Online TV. Karibu tufahamishane taarifa mbalimbali zilizojiri, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunajaliwa kunako uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Kumbuka kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania bara kupitia TFF imeweza kuomba radhi kuhusiana na upangaji wao wa ratiba kutokuwa mzuri kutokana na kushindwa kuipangia Young Africans michezo ya hivi karibuni kutokana na kuwa na gepu kubwa la kupumzika, kitu ambacho pia waliweza kujitokeza hadharani na kuweza kuomba radhi. Lakini licha ya hivyo ni kwamba pia wameweza kutoa ratiba ya mchezo wa watani wa jadi watakapokutana tena ni lini. Niko hapa tayari kuweza kufahamisha kisha kwamba una subscribe ili kuifahamu tarehe ambayo Simba pamoja na Young Africans wanakutana kwenye pambano lao la watani jadi likiwa la marejiano, ili kuweza pia kujua wababe hao wa soka watafundishana wapi tena adabu, ikiwa ni baada ya pambano lile la watani wa jadi kuweza kumalizika kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kuweza kumaliza kwa ilikuwa walicheza tarehe 4 mwezi wa kwanza na kuweza kumaliza kwa sare ya 2-2 kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, miongoni mwa michezo iliyoibua pia tafarani za hapa na pale. Na mimi nataka kujua kinaga ubaga ila kuwa kuwaje na ni lini wanapokutana, imepangwa lini, kwa nini na mengine mbalimbali. Niko hapa kuweza kujuzana, kuweza kujadiliana na kufahamishana mengi, lakini tuanzie mbali kidogo. Bodi ya ligi kupitia kamati ya usimamizi na uendeshaji wa kamati ya saa 72 imewapa onyo waamuzi wakati Jonesia Rukia pamoja na Florentina Zabron na mwamuzi wa pembeni Sudi Lila kwa makosa mbalimbali katika michezo tofauti ama michezo tofauti waliochezesha. Kaimu mtendaji mkuu wa bodi Ibrahim Mwayela, ambako yeye amesema kamati ya saa 72 iliyokaa Januari 29, 2020 kupitia taarifa ya kamati maalum iliyounda kupitia matukio mbalimbali ambayo hayakutolewa maamuzi katika mchezo miwili kati ya Young Africans na Mbeya City, Simba na Young Africans. Amesema mechi kati ya Mbeya City na Young Africans iliyofanyika kwenye uwanja Sokoine kule Mbeya, kamati ilipitia matukio mbalimbali na kubaini kuwa uwanja haukuwa katika hali nzuri kutokana na mvua hiyo kusababisha utelezi, lakini imempa onyo mwamuzi Florentina Zablon na kumtaka awe makini katika utekelezaji wa majukumu yake na kuhakikisha hali ya uwanja inakidhi matakwa ya kisheria. Amesema waamuzi au mwamuzi huyo ameonywa kwa kutumia kanuni ya 39 kifungu cha 6 kwa udhibiti wa waamuzi, ambako pia kamati ilipitia maelekezo ya kamati maalum na kubaini kuwa kulikuwa na matukio ambayo hayakuamriwa kwa usahihi na waamuzi Rukia, lakini Lila ambako katika mchezo kati ya Young Africans na Simba uliofanyika Januari 4 mwaka huu, waamuzi hao wamepewa onyo na kuwataka kuhakikisha kwamba matukio hayo hayajirudi tena katika wakati mwingine ujao. Lakini Mwayela amesema kikao kingine cha kamati ya saa 72 kitafanyika siku ya Jumatatu na kupitia matukio mengine na kuyatolea uamuzi kwa haraka zaidi kuendana na kile ambacho kitakuwa kimefanyika. Kuhusiana na hilo, baada ya hapo ya kumaliza wakaweza kutoa utaratibu lakini pia ratiba ya mchezo wa watani wa jadi ambao wanatarajiwa kukutana mwezi Machi tarehe 18, ambako itakuwa ni moja kati ya pambano la kulipa kisasi kwa watani hao wa jadi ambao wamekuwa na pambano yenye mvuto hapa nchini pale ambako tarehe zao za kukutana zinapokaribia. Kumbuka wamekutana Januari 4 ambao ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana ambao Simba ni kama walishindwa mchezo huo licha ya kutoa sare, lakini Young Africans walikuwa wa mwisho kushangilia ikiwapa nafasi hiyo kutokana na namna ambavyo matokeo waliyopata ni kama hawakutaraji hivi. Lakini yote kwa yote ni kwamba ilitoka sare ya 2-2 ikiongeza idadi ya michezo ya sare ambayo Simba ameweza kutoka sare msimu huu, na ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimetengeneza mazingira mazuri kwa upande wa timu zote mbili.
na inatengeneza hamu kubwa zaidi ya kukutana tena katika pambano hili la watani wa jadi, kitu ambacho pia huenda kikaleta mvuto mkubwa sana katika pambano hili likihitaji kuweza kupata mshindi ama mtu ambaye ataibuka mshindi katika pambano hilo mbele ya mwenzake. Nazungumzia kati ya Simba au Young Africans. Kwenye pambano hili mwenyeji atakuwa ni Young Africans na atakuwa anamkaribisha Simba Sports Club Machi 18 kama ambavyo bodi ya ligi imeweza kuidhinisha na kupanga kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi katika ratiba, ikiwa ni baada ya mapitio na kuweza kuona ratiba ilivyokuwa imepangwa na kuweza kufanya marekebisho kadhaa wa kadha kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi katika michezo mbalimbali, ikiwemo malalamiko mbalimbali ya wadau wakiwemo wadau wa soka hapa nchini kuhusiana na Young Africans kama kunyimwa hivi, lakini pia hata waandishi wa habari wamekuwa wakichambua matukio kadhaa wa kadha, huku wakitamani kuweza kupata maamuzi, na ndio maana imeweza kutoka na iliomba radhi bodi kuhusiana na kupitiwa kushindwa kuwapangia ratiba vyema Young Africans ambao ilikuwa kwenye miongoni mwa tuseme kama low season hivi baada ya kushindwa kucheza kwa muda fulani ambao huenda walipata mapumziko ya kutosha, lakini pia iliwapa gepu kati ya michezo kadhaa na timu zingine ambao kwa sasa hivi timu zinaelekea kwenye michezo 18, Simba iko kwenye michezo 17, zingine 16, lakini Young Africans bado iko kwenye michezo 15 ikihitaji kuweza kucheza michezo mingine kwa namna gani pia ya kuweza kuwa kwenye momentum nzuri ya kuweka ligi katika maeneo ambayo yana uwezo wa kukaa sawa. Lakini baada ya kupitiwa kwa mapitio hayo, marekebisho ndo hayo, lakini miongoni mwa michezo ambayo imepangiwa ratiba ya mapema ni pamoja na mchezo wa watani wa jadi ambao umepangwa Machi 18 kuweza kukutana Simba pamoja na Young Africans. Young Africans wakiwaalika Simba katika mchezo wa kulipa kisasi katika timu zote hizi mbili, na naamini kila timu itajipanga vizuri kuweza kulipa kisasi, lakini pia kutengeneza moja ya mazingira mazuri kuona inawezekanaje labda kuweza kutengeneza ushindi, lakini pia kutengeneza ule ufalme sasa, huku mwenye mchezo akiwa ni Young Africans baada ya mchezo uliopita ulikuwa ni mikononi mwa wekundu wa Msimbazi Simba, dimba la Taifa pale. Mchezo ukapigwa mchezo mzuri, ukawepo na maamuzi tata kidogo kuhusiana na penati Simba waliokuwa wameipata, lakini yote kwa yote ni kwamba mapitio yamepitia, marefari wameweza kupewa onyo, lakini labda tutazame kwa kina. Baada ya kupewa onyo, nadhani ni kubadilika ama ni kubadilisha waamuzi ama kipi kinachochukua nafasi kwenye hili. Ni mjadala huru ambao tunaweza tukajadili kwa pamoja kuhusiana na kufahamu ni kwa kiasi gani ambavyo bodi ya ligi imeweza kupitia na kufanya maamuzi yake. Ndiyo tunakubaliana nayo na miongoni mwa maamuzi sahihi kutokana na wakati, lakini pia yalistahili kuweza kuchukuliwa hata haraka kuliko sasa hivi ambako balaa walilokutana nalo Young Africans kupigwa faini ya shilingi milioni 2.7 kutoka kamati ya uendeshaji wa usimamizi, kamati ya saa 72 uliokaa Januari 20 mwaka huu kutokana na makosa mbalimbali. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto aliweka wazi kwamba kikosi hicho kimepigwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutokuwasilisha listi ya wachezaji wake waliocheza na Tanzania Prison katika uwanja wa Samora Iringa Disemba 29 mwaka jana. Lakini Tanzania Prison nao wamekumbana na faini hiyo kwa kuzingatia kanuni ya 14 ibara ya 3 juu ya utaratibu wa mchezo. Faini nyinginezo za Young Africans kutokana na mashabiki kurusha chupa uwanjani na kuwarushia waamuzi kwenye mchezo yao dhidi ya Simba Januari 4. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 43 ibara ya kwanza ambako kuhusu udhibiti wa club. Pia Young Africans wamepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kutotumia chumba rasmi cha kubadilishia nguo licha ya kulinda vyumba hivyo kwa siku tatu nzima. Kwenye mechi hii kuna matukio ambayo yalitokea na hayakuripotiwa, yalitupeleka kwenye kamati maalum ambayo faini hizo mbili wamepigwa rungu la shilingi milioni 1.2, ambako wachezaji wa Young Africans Mrisho Hassan, Alpha Ngasa pamoja na Ramadhani Kabwili na Cleophas Sospita wamepigwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi tatu baada ya kugoma kuingia vyumbani kwenye mechi za Mbeya City. Na wachezaji wa Mbeya City Shabani Majaliwa na Kevin John nao wamekumbana na adhabu hiyo kwa kuzingatia kanuni ya 38 kifungu cha 9 udhibiti wa wachezaji. Hayo yalisema Mguto. Kwa adhabu hizo Young Africans wamepigwa faini ya shilingi milioni 2.7 Kocha Young Africans Luki alipewa onyo la kufanya vitendo vya kutoa matamshi yasiyofaa juu ya masuala ya ubaguzi kwenye mechi yao ya Azam Football Club. Lakini tunawaagiza pia Young Africans nao watoe tamko juu ya kocha huyo, ni kitu ambacho pia kilitolewa maamuzi. Lakini katika ligi daraja la kwanza, Friends Rangers wamepewa pointi 3 na mabao 3 baada ya wapinzani wao Njombe Mji kuwa na wachezaji pungufu uwanjani. Njombe walikuja uwanjani wakiwa na wachezaji wao, hawakuwa na wanafunzi wa kufuzu kucheza katika mechi hiyo, sababu walisajiliwa dirisha dogo, wakabaki wachezaji 7. Kwa bahati kipa wao akaumia akapelekwa hospitali, wakawa 6, wakashindwa kuendelea. Ligi daraja la pili, Mkamba Rangers wamepoteza mechi yao dhidi ya Villa Squad baada ya kufanya udanganyifu wa leseni kwa kuandika sura ya wachezaji wengine katika leseni, yaani walibandika sura za wachezaji wengine kwenye leseni za wachezaji wengine. Villa wamepewa pointi 3 na mabao 3 ya katika mchezo huo. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yameweza kuchukuliwa, lakini pia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kunako anga la kimichezo hapa nchini Tanzania, lakini pia kufahamu chambuzi, maelezo pamoja na habari kuhusiana na yale ambayo yamechukuliwa nafasi, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo bodi imeweza kujirudi na kuomba radhi mbele ya Tanzania, lakini mbele ya Young Africans kutokana na namna ambavyo walishindwa kufanya maamuzi kwa usahihi kuendana na yale ambayo yalifanyika. Mpaka sasa kinara wa ligi kuu Tanzania bara ni mwekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Simba Sports Club mwenye alama 44 baada ya kucheza michezo 17 kunako ligi kuu Tanzania bara. Baada hapo yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuendelea kutengeneza mazingira, maana kwamba ana alama hizo 44 baada ya kucheza michezo 17. Kwenye goal difference ukitoa goli la kufunga na kufunga na magoli ya 29. Azam amecheza michezo 17, anashika nafasi ya pili, ana alama 36. Nafasi ya tatu ni Coastal Union Mkoani Tanga, ambao mchezo unaofuata anakipiga dhidi ya Simba, ambao ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako unapigwa Februari 1. Baada hapo wamecheza michezo 17, wana alama 30. Young Africans wanashika nafasi ya 4 baada ya kucheza michezo 15 wakiwa na alama 28. Namungo wako nafasi ya 5 baada ya kucheza michezo 17, mchezo wa mwisho wakicheza dhidi ya Simba na wana alama 28. Wanashika nafasi ya 5 baada ya kucheza michezo 16. Lakini Kagera Sukari michezo 17 wamecheza, wako nafasi ya 6 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 7 ni Polisi Tanzania, jeshi la kulinda nchi hii. Nazungumzia polisi wa taifa letu, kulinda mali na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba wako nafasi ya 7 na wana alama 27 baada ya kucheza michezo 17. JKT Tanzania wamecheza michezo 17, wana alama 26, wako nafasi ya 8. Nafasi ya 9 ni Lipuli baada ya kucheza michezo 17 wana alama 25. Nafasi ya 10 ni Mtibwa Sugar baada ya kucheza michezo 17 wana alama 23. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prison wa Jela Jela baada ya kucheza michezo 17 na alama 21. Ruvu Shooting wako nafasi ya 12 baada ya kucheza michezo 17 na alama 20. Alliance Football Club kutokea mkoani Mwanza wako nafasi ya 13 baada ya kucheza michezo 17 na alama 20. Mbao Football Club kutokea Mwanza wenyewe wako nafasi ya 14 wakifuatana na ndugu zao kutokea mkoani humo baada ya kucheza michezo 17 na alama 18. Biashara United wako nafasi ya 15 kutokea kule Mara baada ya kucheza michezo 17 na alama 18. Nafasi ya 16 ni Mwadui baada ya kucheza michezo 16 wana alama 17. Lakini pia KMC wako nafasi ya 17 baada ya kucheza michezo 17 na alama 17. Hali yao sio nzuri sana msimu huu. Nafasi ya 18 ni Mbeya City baada ya kucheza michezo 17 na alama 13. Nafasi ya 19 ni Singida United baada ya kucheza michezo 17 na alama 10. Ndanda Football Club baada ya kucheza michezo 17 wana alama 9. Ndio wanaoburuza mkia kunako ligi kuu Tanzania bara ambayo imetolewa tathmini na bodi ya ligi kwa siku za hivi karibuni, kutolea ufafanuzi kuhusiana na upangaji wa ratiba, lakini pia kupanga ratiba na mengine mbalimbali, kuchukulia hatua waamuzi na kuweza pia kuwapa maonyo kadhaa kuhusiana na namna ambavyo Waliweza kuenenda kuhusiana na hilo, lakini kupangia pia ratiba mchezo wa watani wa jadi ambao umekuwa ni miongoni mwa michezo yenye mvutano zaidi hapa nchini Tanzania na kuweza kuipanga Machi 18 ndio watakapokutana watani hao wa jadi, Young Africans akipangwa kuwa mwenyeji wa pambano hili ikiwa ni baada ya lile la Januari 4 kupita na Simba kuwa mwenyeji wa pambano hilo. Yote kwa yote, endelea kuungana nasi kupitia hapa Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi kwa kina. Nitakuletea uchambuzi wote kinaga ubaga. Mimi langu jina naitwa Kevin Novati. Niachie maoni yako kuhusiana na taarifa hii na baada ya hapo nitayasoma moja kwa moja, lakini pia unaweza ukaniachia maoni binafsi kama utakuwa unayo kupitia akaunti yangu ya Instagram @KevinNovati, na baada ya hapo ukatisha na kuwa sehemu nzuri zaidi ya kisha na subscribe, na baada ya hapo ungana nami wakati mwingine.